بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال رحمه الله: باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hii ni majlisi ya tatu katika mlango huu wa 8 kwenye kitabu hiki Ash-Shamail Al-Muhammadiyya. Babu ma jaa fi libasi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia yaliyopokelewa kuhusiana na mavazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaanza na hadithi ya 60 katika mlango, yani kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala hadathana Suwaid ibn Nasr قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال عن سعيد بن إياس الجريري قال عن أبي نضرة قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا استجد ثوبا سماه باسمه عمامة أو قميصا أو رداء، ثم يقول: اللهم لك الحمد كما كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. رواه النسائي وابن حبان والحاكم والترمذي، وهو حديث صحيح. Mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, na tulishamzungumzia kwa mukhtasari kwenye hadithi nambari 22. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, idha istajadda thawban, ay idha labisa thawban jadida, alikuwa anapovaa nguo mpya. Idha istajadda thawban, anapovaa nguo mpya. Samahu bismihi, huiita hiyo nguo kwa jina lake. Kwa maana gani? Imamatan, kama itakuwa ni kilemba, au qamisan, au kanzu, au ridaan, au kikoi. Thumma yaqulu, kisha anasema, Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi, ewe Allah, hakika himdi ni zako na kuhimidi kama ulivyonineemesha kwa kunivisha nguo hii. Kama kasautanihi, bimaana kama kasautani al-imama au al-qamis au ar-rida, na kushukuru ya Allah na kuhimidi kama ulivyonivalisha hii kanzu au hiki kikoi au hiki kilemba. Kwa hiyo kwenye dua anahitaji hiyo nguo, na ndiyo maana ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuiita nguo mpya anayoivaa jina lake. Sio kwamba anasema kanzu hii itaitwa jina fulani, hapana, inabaki kuwa ni kanzu, na kilemba kinabaki kuwa ni kilemba, na kikoi kinabaki kuwa ni kikoi. Lakini wakati anamhimidi Allah kwa neema ya hiyo nguo aliyoneemeshwa, anataja jina la hiyo nguo. Kama ni kilemba, anasema namhimidi Allah ambaye amenivalisha hiki kilemba, namhimidi Allah ambaye ameniruzuku hii kanzu. Allahumma lakal hamdu, ewe Allah, himidi zote ni zako, kama kasautanihi, na kuhimidi kama ulivyonivalisha, yani kama kasautani hadhihi al-imama au hadha al-qamis au hadha ar-rida. As'aluka khairahu, na kuomba khairi ya nguo hii, wa khaira ma suni'a lahu, na khairi iliyotengenezewa. Taban nguo ina khairi nyingi, ikiwa ni pamoja na kustiri uchi, ikiwa ni pamoja na kukinga baridi, Ikiwa ni pamoja na kupendezesha muonekano, ni katika khairi za nguo. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anamuomba Allah Azza wa Jalla khairi za ile nguo mpya aliyoivaa. Wa a'udhu bika min sharrihi, na jilinda kwako kutokana na shari za nguo hii. Wa sharri ma sunia lahu, na shari iliyotengenezewa. Yani upande wa pili kadhalika nguo zina shari zake, ikiwa ni pamoja na isbali kwa wanaume, ikiwa ni pamoja na kuvaa nguo zilizoharamishwa pamoja na hariri, au kuvaa nguo ya kutafutia umashuhuri, ni katika shari zinazopatikana kwenye mavazi. Kwa hiyo hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa anapovaa nguo mpya anasoma dua hii: Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Hakika ni katika sunna muhimu. Wengi wetu tunapopata nguo mpya huangalia tu uzuri wa nguo, na mara nyingine ikibidi ni kumsifia fundi aliyeidarizi au aliyeishona kwamba fundi wa nguo hii mashallah ni fundi mzuri, kitambara hiki mashallah ni kitambara kizuri. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukatoka kwenye malengo kwa kusahau kwamba hii nguo mpya ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla alizokuneemesha. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasoma dua hii, na ni maelekezo nasi tusome, kwani kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni dua ambayo anaisoma aliyevaa nguo. Nairudia tena: Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Muhimu sana tuhifadhi hii dua, kwa sababu kuna wengine mashallah, inawezekana kila mwezi tunanunua nguo mpya, wengine kila wiki unanunua nguo mpya, hata ikiwa kwa mwaka unapata nguo mpya mara moja. Basi dua hii ni dua muhimu. Tayib, huu ni upande wa yule ambaye amevaa nguo mpya. Wewe ambaye utamuona mwenzako amevaa nguo mpya, maana kipya hakijifichi, eh? Ukimuona mwenzako amevaa nguo mpya, nini unatakiwa kumwombea au maneno gani unatakiwa kumwambia? Baadhi ya masahaba au masahaba walikuwa wanaambiana kama alivyopokea Abu Nadhra, anasema masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa mmoja wao anapomuona mwenzake kavaa nguo mpya anamwambia haya maneno: tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala, tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Haya ni maneno unayomwambia yule aliyevaa nguo mpya, tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Nini maana haya maneno? Tubli bimaana uivae hii nguo mpaka ichakae, wa yukhlifu Allahu ta'ala, na ikichakaa Allah akupe nyingine ambayo ni mpya. Kwa hiyo anasema dua hii si kuomba kuchakaa kwa nguo, sababu nguo hata bila ya kuombewa kuchakaa itachakaa tu, lakini ni kuombewa umri mrefu wa kheri yule aliyevaa nguo hiyo mpya, kwamba Allah akupe umri uivae mpaka ichakae na akupe nyingine. Tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Haya maneno na yakariri ili yawe mepesi kwetu na tuyajue, kwa sababu si utamaduni wetu. Inawezekana kwa kutokujua au kwa kughafilika, unapomwona mwenzako kavaa nguo mpya, yule mwenye nafuu atamwambia mashaallah, umependeza, mashaallah, umependeza. Lakini baadhi hata hiyo mashaallah hawaisemi. Nguo imekutoa, umependeza, fundi huyu mahiri, umeishonea wapi, niunganishe naye. Na huenda yakawa ni maneno ambayo baadaye yatakuja kumdhuru huyu aliyevaa nguo mpya, labda ataathirika kwa kijicho. Taban ukisema mashaallah ni khairi, lakini ukiongezea dua hii ni khairi zaidi, eh? Umependeza mashaallah, tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Tayib, tumeona dua anayotakiwa kusoma aliyevaa nguo mpya.
Na dua ambayo anatakiwa kuiomba aliyemuona mwenzake aliyevaa nguo mpya. Je, ukivaa hizi za kila siku hakuna dua?
Au mtumba.
Au ukivaa mtumba mpya tu ndo nguo ambayo ina dua? Hapana. Nguo mwisho wa siku ni neema. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khair. Na kila neema Muislamu anatakiwa amshukuru Allah azza wa jalla. Amepokea alimamu al-Hakim kwenye kitabu chake Al-Mustadrak hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, man akala ta'aman faqala, yoyote atakayekula chakula akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Hii dua baada ya chakula tunaijua, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Maana yake namhimidi Allah aliyeniruzuku hiki chakula na akanilisha bila ya ujanja wala nguvu zozote kutoka kwangu. Atakayesema haya maneno, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Waman labisa thauban, na atakayevaa nguo. Sasa hapa inaingia nguo mpya, inaingia mtumba, inaingia chakavu, inaingia ravya ravya. Almuhimu ni nguo ambayo inakustiri sawa sawa. Waman labisa thauban, na atakayevaa nguo, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha min ghairi hawli minni wala quwwa. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha, namshukuru Allah aliyenivalisha hii nguo, min ghairi hawli minni wala quwwa, pasi na hila yoyote kutoka kwangu wala nguvu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu naye atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Alimamu al-Hakim rahimahullahu ta'ala baada ya kuitaja hii hadithi akasema sahihun ala sharti al-Bukhari, hadithi hii ni sahihi na imekidhi vigezo vya hadithi sahihi kwa Imamu Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hii hadithi aliyoipokea Alimamu al-Hakim kwanza inaelekeza dua ambayo mtu anatakiwa aisome atakapovaa nguo. Unaweza ukatumia dua hii kwenye nguo mpya, unaweza ukatumia dua hii kwenye nguo ya kawaida. Lakini kadhalika hadithi inaeleza fadhila za yule ambaye ataikumbuka dua hii, na hizi fadhila wallahu aalam zitakuwepo sawaan umesoma dua hii alhamdulillahi alladhi kasani hadha min ghairi hawli minni wala quwwa. Fadhila hizi zitakuhusu na zitakuhusu kadhalika ukisoma ile iliyokuja kwenye riwaya ya Abu Sa'id al-Khudri, Allahumma lakal hamdu kama kasawtanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. طيب, hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa faida zake shukrullah ta'ala ala kulli ni'ma. Hadithi inatuhimiza tuwe tunamshukuru Allah azza wa jalla kwa kila neema aliyotuneemesha, ikiwemo vile vile neema ya mavazi. Imekuja katika alhadith alqudsi, enyi watu, hakika nyote muuchi, ila nitakayemvisha. Niombeni niwavishe, nami nitakuvisheni. Kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum, alhadith alqudsi. Lakini kadhalika miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii dhikrullahi ta'ala biddu'a almakhsus inda lubsi athawb aljadid. Hadithi inatukumbusha kumtaja Allah kwa dua maalumu ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pale unapovaa nguo mpya. Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Kuna aliyehifadhi hii dua ambayo tumeikariri kama mara sita nafikiri? Aha, umehifadhi Imam? Hebu tuisikilize.
Anza tena.
Nisomea hapo.
Hii ya kwenye hadithi ya mlango ambayo inaanza na Allahumma.
Allahumma lakal hamdu kama kasawtanihi yasaluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu.
Mumtaz. Na ile ya kuvaa nguo kawaida, nataka upande huu. Ile ukivaa tu nguo. Naam, tafadhali.
Alhamdulillah alladhi kasani hadha thawba ghayri hawlin minni.
Rai, alhamdulillah alladhi kasani hadha au hadha thawb, pia hakuna ubaya kwa sababu hadha ni hadha thawb min ghairi hawli minni wala quwwa. Na ile dua ya kumwombea aliyevaa kinyuli, alovaa kinyuli tunamwambiaje? Huku huku watu wamenyamaza. Naam, tafadhali. Tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Hadithi inayofuata ya 61. قال حدثنا هشام ابن يونس الكوفي قال حدثنا القاسم بن مالك المزني قال عن الجريري قال عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحوه. Ameirudia tena hadithi ile ile isipokuwa tu kwa sanadi ambayo ni tofauti. Inayofuata قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي قال عن قتادة قال عن أنس بن مالك قال كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يلبسه الحبر رواه البخاري والترمذي. Hadithi hii anaipokea katika masahaba Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, na tulishamuelezea tarjama yake kwenye hadithi ya kwanza kabisa kwenye kitabu hiki. Anasema Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, kana habba thiyabi ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalbasuhu, ilikuwa nguo inayopendwa zaidi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuvaliwa, yani nguo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapenda zaidi kuivaa. Alhibara ni nguo ya hibara. Taban hapa ni maelezo ya rangi ya nguo, kwa sababu hibara inarudi kwenye wasifu wa rangi, sio kwenye aina ya nguo. Taib, hibara hii ni nguo gani? Wanasema hibara ni aina ya nguo iliyokuwa inatengenezwa katika mji wa Yaman, na neno hibara asili yake inatokana na neno tahbir, na tahbir maana yake ni tazyin, kupamba. Lakini hii nguo imeitwa hibara kwa sababu ni nguo iliyopambika ikiwa ina mistari stari, ni nguo yenye mistari stari, ndio nguo ambayo inaitwa thaubu hibara. Inawezekana ikawa ina mistari meusi labda na meupe, au meupe na mekundu, inaitwa thaubu hibara. Sio nguo ambayo ina rangi moja, ni nguo ambayo imechanganya rangi mbili, nyeusi nyeupe, au nyeupe nyekundu, au nyekundu nyeusi. Kwa hiyo min haithu al-lawn, kwa upande wa rangi, katika rangi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anazipenda ni pamoja na rangi hiyo ambayo inaitwa hibara. Na nguo zilizokuwa zinatengenezwa Yaman mara nyingi ndizo ambazo zilikuwa zina mchanganyiko huo. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa kana ahabba alwani thiyabi ilayhi albayadu walhibara. Kwa upande wa rangi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anazipenda kwenye nguo zake ni rangi nyeupe na hii rangi ya hibara. Kisha akaeleza maana ya hibara, akasema walhibara hiya thiyabu almuqallama fiha sawadun wa bayad au sawadun wa humra. Alhibara ni nguo yenye mistari stari, mistari yake inawezekana ikawa ni meusi na meupe au meusi na mekundu. Ukija aina ya nguo aliyokuwa anaipenda Mtume alayhi salatu wasalam ni nguo gani? Aina ya nguo ni kanzu, kama tulivyoona kwenye maelezo ya Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha. Lakini upande wa rangi alikuwa anapenda rangi nyeupe Na rangi hii ya mchanganyiko ambayo inaitwa alhibara. Katika yale ambayo tunajifunza kwenye hadithi hii ni uchaguaji mzuri wa rangi kwenye nguo ambazo tunazinunua. Kama Mtume alikuwa anapenda rangi nyeupe, ina maana na wewe ukipenda nyeupe kwa kumfuata Mtume hujakosea. Haina maana kwamba rangi nyingine zimekatazwa. Ili rangi iingie kwenye katazo lazima kuwe na katazo maalum. Na katika rangi zilizozungumziwa na wanachuoni kwamba zinaingia kwenye katazo ni takriban rangi tatu. Rangi nyekundu, na wanachuoni wamekhtalifiana kwenye hiyo rangi nyekundu, na tulishawahi kuyaeleza haya kwa mukhtasari, lakini turudie tena kwa mukhtasari. Rangi nyekundu wanasema ikiwa nyekundu halisi haijachanganyika na rangi yoyote, ni nyekundu nyekundu safi, hii huenda ikaingia kwenye katazo, pamoja na kuwa wanachuoni wamekhtalifiana, lakini aula zaidi ni kutokuvaa hiyo, hasa kwa wanaume. Lakini ikiwa ni nyekundu iliyochanganyika na rangi nyingine, nyekundu iliyochanganyika na rangi nyingine, hiyo haina katazo kabisa. Aina ya pili ya nguo iliyokatazwa wanaita athaubul muasfar, ni nguo iliyotiwa rangi ambayo inaitwa al-usfur. Kipindi fulani kulikuwa na ile rangi ya blue, sijui siku hizi rangi bado zipo au vipi. Watu walikuwa wanafanya hata majumbani, wanafunzi wa shule, shati lile jeupe anakwenda kununua blue, anachanganya na maji, anaitia mle, ikitoka inatoka blue. Kwa hiyo hii athaubul muasfar ni nguo ambayo taban al-usfur wanasema ni aina ya mti, unasagwa sagwa, unachanganywa na maji, ukitia nguo, ukitoa hiyo nguo inatoka na rangi nyekundu. Nguo inatoka na rangi nyekundu inapochanganywa na majani ya huo mti. Kwa hiyo anasema ikiwa nyekundu ambayo wekundu wake umetengenezwa na mti huo, hiyo ni haramu. Hiyo ni nini? Ni haramu. Aina ya tatu ya nguo ambayo imekatazwa ni athaubul masbughu bizafaran, nguo iliyochanganywa na rangi ya zafarani. Zafarani pia ni aina ya mti ambapo ukisagwa alafu rangi yake ikichanganywa na nguo, nguo inakuwa ya njano. Kwa hiyo anasema nguo ya njano kwa sababu ya kuchanganywa na zafarani, kwa wanaume nguo hiyo au nguo yenye rangi hiyo ni haramu. Lakini wanawake wanavaa nguo ya njano hata iliyochanganywa na zafarani, kwa wanawake wanavaa. Kwa hiyo hizi ndio rangi mbili kwa tatu nafikiri, sababu almuasfar mwisho wa siku inatoka nyekundu, na almasbughu bizafarani inatoka kuwa ni ya njano. Kwa hiyo ni mbili tu, nyekundu lakini nyekundu almuasfar, ya njano lakini ya njano almasbughu bizafaran. Baqiyatul alwan, rangi zilizobaki ni rangi ambazo ruhusa watu wameruhusiwa kuvaa. Lakini ukiangalia Mtume hasa alikuwa anapenda rangi gani? Number 1 ilikuwa nyeupe, kisha baada dhalika thaubu hibara. Kwa hiyo na wewe ukizipenda rangi hizo ittiba'an lirrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaamini hutaangukia patupu, kuna kaujira utakapata biidhnillah. Kwa hiyo katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni pamoja na aina ya rangi iliyokuwa inapendwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban tutakuja kuona mbele hapa ni kwa nini Mtume alikuwa anapenda rangi nyeupe, kuna sababu. Hadithi inayofuata ya 63, qala hadathana Mahmud ibn Ghailana qala hadathana Abd al-Razzaq qala hadathana Sufyan qala an Aun ibn Abi Juhayfa qala an abihi qala رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بريق ساقيه قال سفيان أراها حبرة. رواه البخاري والترمذي. Mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba ni Abu Juhaifa ambaye ni baba yake Aun. Abu Juhaifa anasema رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم. طبعا ترجمة يا أبو جحيفة imetangulia Kwenye hadithi ya 42 tunataja hizi namba, bi maana anayetaka rejea katika wale wenye kitabu watarudi kwenye hadithi zenye nambari hizo. Kwa hiyo sahaba huyu tarjama yake ilitangulia kwenye hadithi ya 42. Anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwahi kumuona mtume alayhi salatu wassalam, wa alayhi hullatun hamra'u, akiwa amevaa nguo nyekundu. Taban hapa anasema wanachuoni ni nguo nyekundu zilizochanganyika na rangi nyingine, sio ile nyekundu halisi, na si nyekundu ya asfar au ya usfur, sio nyekundu ya ule mti ambao Bwana Mtume kakataza wanaume kuvaa, nyekundu iliyokorogwa na mti huo. Raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alayhi hullatun hamra, nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam akiwa amevaa nguo nyekundu. Na tumeeleza kwamba hulla, nguo ambayo inaitwa hulla ni nguo ambayo ina vipande viwili, kama vile nguo anayovaa mtu aliyehirimia. Kuna kipande cha kiunoni, alafu kuna kipande cha mabegani. Wamesema baadhi ya wanachuoni alhulla, nguo ambayo inajulikana kwa jina la hulla, burdani ya maniyani, ni vipande viwili vya nguo ambavyo asili yake ni nguo ambazo zilikuwa zinatengenezwa katika mji wa Yaman. Mukhattatani, zina mistari, mistari mekundu na mistari meusi. Kwa hiyo kama imetumika neno hullatun hamra'u, maana yake wanasema wanachuoni haikuwa ni nguo ambayo ni nyekundu tu, bali ni wekundu ambao umechanganyika na weusi, sababu nguo ambayo yenyewe inaitwa hulla kama ilivyokuwa inajulikana wakati huo ni nguo ambayo ni vipande viwili na kila nguo ina mistari meusi na mistari mekundu. Kwa hiyo inapoitwa tu hulla, tambua kwamba si nyekundu pekee, ni nyekundu iliyochanganyika na nini? Na nyeusi. Kwa hiyo pamoja na kwamba kwenye hadithi imetajwa hullatun hamra'u, labda ni kutaja rangi kuu iliyokuwa inaonekana, Haina maana ilikuwa nyekundu tu, bali ni wekundu uliochanganyika na weusi. Anasema Abu Juhaifa, kaanni andhuru ila bariqi saqaihi, yani jinsi nilivyomuona Mtume ninavyoelezea hivi sasa, kama vile natazama mmeto uliokuwa kwenye miundi yake. Maana yake wakati amevaa hiyo nguo ilikuwa miundi yake iko wazi kiasi ya kwamba anayemtazama anaona ule mng'aro uliopo kwenye miguu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa tafsiri nyingine, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa amevaa nisfu saq, alikuwa amevaa nusu muundi, kiasi ya kwamba nusu ya muundi wake kwa upande wa chini ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo hapa faida tunayoipata kwenye kipengele hiki ni jinsi alivyokuwa mavazi ya Mtume alayhi salatu wassalam na pale anapomfikia katika mwili wake. Tumeona upande wa juu kama ni kanzu inafika wapi? Hapa kwenye kiungio cha kiganja. Lakini upande wa chini kama ni kikoi ilikuwa ni nisfu asaq. Ndio maana Abu Juhaifa radhiallahu ta'ala anhu anasema kaanni andhuru ila bariqi saqaihi, nilikuwa naona mng'ao na mmeto wa miundi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuhusiana na masala haya ya kuvaa nisfu saq, taban ndivyo alivyokuwa mavazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii hadithi inatupa faida hiyo. Lakini katika kupanua wigo tutambue kwamba kwa wanaume kupunguza nguo kwa upande wa chini mpaka ikafikia nusu muundi, ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maneno yake na kwa vitendo vyake. Lakini kama walivyoeleza wanachuoni akiwemo Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala, kuna kitabu chake kidogo hivi amekiandika, lakini ni kitabu mashallah qayyim nafis, kinaitwa Haddu Thawbi wal Uzrati wa Tahrimu al-Isbali wa Libasu Shuhra. Haddu Thawbi wal Uzra wa Tahrimu al-Isbali wa libasi ashuhra, ukomo wa nguo pamoja na vikoi na uharamu wa isbali na kuvaa nguo za kutafutia umashuhuri. Ndiyo maana ya jina la kitabu. Kwenye kitabu hicho ameeleza kwamba ukomo wa nguo ya mwanamume kuja chini huko mara tatu. Sawa sawa. Ukomo wa nguo ya mwanamume kuja chini hapa kwenye muundi hapa inatakiwa iishie wapi? Ukomo wa nguo ya mwanamume ni mara ngapi? Mara tatu, au ni sehemu tatu au aina tatu. Sehemu ya kwanza ni nisfu saq. Nisfu saq maana yake nusu ya muundi. Yaani huu mguu kutoka kwenye goti mpaka kwenye kongo mbili, nusu hapo. Hiyo ndio nisfu saq. Sabsaq ni hii hapa. Kwenye goti mpaka kwenye labda kisigino au mpaka kwenye hiki kifundo. Hii ndio inaitwa asaq. Kwa hiyo mpaka wa kwanza kwa mwanamme ni nisfu saq, ni kuvaa nusu muundi. Na nusu ina maana kila mtu anaweza akapima. Na inawezekana sio nusu tahdidan, lakini sababu inawezekana ukapunguza nguo ukakuta imepanda kidogo au imeshuka kidogo, lakini madamu tu inakaribia nusu ndio nusu yenyewe hiyo. Na hapa zimekuja hadithi kadhaa ikiwemo maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, lakini vile vile masahaba walivyosimulia jinsi alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam anavaa kama tulivyoona kwenye hadithi hii ya Abu Juhaifa. Na ameeleza mmoja katika masahaba, nafikiri ni Abu Huraira au Anas, kana izratu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ansafi saqaihi, kilikuwa kikoi cha Mtume urefu wake kuja chini ni mpaka kwenye nusu ya miundi yake, kwa mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Hii ni hadi ya kwanza, ukomo wa kwanza. Ukomo wa pili, ila adhlati saqaini, ni kwa juu kidogo kwenye nyama nyama hizi za muundi. Yani nisfu saqi inawezekana ikawa hapa, sawa sawa. Hii ni hadi ya kwanza. Hadi ya pili juu kidogo, usawa na haya manyamanyama ya muundi, sawa sawa, unapanda juu kidogo. Hii nayo pia imethibiti. Kuja upande wa goti, lakini usilifikie goti. Kutoka kwenye muundi unakuja juu kidogo. Na hii imekuja kwenye hadithi ya Abu Huraira na ni hadithi sahihi, ameipokea Imamu Ahmad. Amesema alayhi salatu wassalam, izratul mu'min, yani izarul mu'min ila adalati saqaihi, kikoi cha Muislamu ambacho anatakiwa avae ni mpaka kwenye nyama za muundi wake, yani nusu ya muundi kwa juu kidogo. Tayib, ukomo wa tatu, maudhi'u yani ma tahta nisfi as-saqaini ila al-ka'baini, ni kuanzia katikati ya muundi kuja chini bila ya kugusa hivi vifundo viwili. Kwa hiyo sehemu ya kwanza katikati, sehemu ya pili juu kidogo, sehemu ya tatu kuanzia katikati kushuka chini kabla ya kufika kwenye vifundo viwili. Kwa yule ambaye vazi lake litaishia hapa, huyu bado yuko kwenye sunna. Sawa sawa. Kama vazi litaishia hapa hapa juu ya vifundo, huyo bado ni mwana sunna jamani. Tusitoane katika sunna kirahisi. Ikipanda kidogo bado mwana sunna, ikipanda kidogo mwana sunna, ikipanda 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 juu kidogo kwenye manyama hapa ndo inapoishia sunna. Ukija zaidi ya hapo mpaka tunaona goti, hii sasa sio sunna. Huu utakuwa ni utupak, sio sunna tena hiyo. طيب, kwenye hadithi hiyo hiyo ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, izratul mu'min ila adalati saqaihi, kikoi cha mu'min kinaruhusiwa kupanda mpaka kwenye nyama za muundi. Thumma ila nisfi saqaihi, alafu kwenye kushuka anaruhusiwa kushusha mpaka kwenye nusu ya muundi. Thumma ila alka'baini, kisha ashushe mpaka kwenye fundo mbili bila ya kuzifinika taban. Fama kana asfala min dhalika fahuwa fi nar, ikishuka tena chini ya hapo ni motoni. طيب, huyu Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala wakati anaeleza haya akasema, kwa upande wa kikoi ndio unaweza ukaja kwenye nyama nyama za muundi, lakini nguo nyingine mfano wa kanzu, nguo nyingine mfano wa kanzu ni kuanzia katikati ya muundi kuja chini. Sawa sawa, kuanzia katikati ya muundi kuja chini. Kwa nini? Baba anaeleza kauli za wanachuoni nyingi, lakini hikma kwa haraka haraka Anasema yani hizi hadithi zinazotaja kwamba juu ya katikati ya muundi takriban zote zimetaja vikoi. Zote zimetaja vikoi. Kwa nini? Sababu kikoi kinaanzia kwenye kiuno. Unapoinama hakipandi sana. Kwa hiyo tunaamini magoti yatakuwa bado yamefunikwa. Lakini kanzu ikiwa hapa, kanzu inaanzia kwenye mabega. Unapoinama kanzu inavutwa. Alasi kadhalika. Kwa hiyo kama iko kwenye nyama za muundi, inawezekana magoti yakawa wazi. Kwa hiyo anasema kwa upande wa kanzu ni kuanzia katikati kushuka kwenye fundo mbili bila ya kuzigusa fundo mbili. Sasa baadhi ya wanasunna, Allah awajaze kila la khairi, yani sijui tutawahitaji wale wanasunna vindakindaki, yani kanzu kabisa iko hapa chini kidogo ya goti, kiasi ya kwanza mara nyingine akitembea hata ka upepo kakimpiga kanzu inaonika, inainuka, goti linaonekana. Hao ndo wale wanasunna ambao wakiingia msikitini ananyosha miguu hivi wakati wa sala mpaka inapinda hivi. Miguu sinatakiwa inyoke hivi, yako inanyooka na ya jirani yako inanyoka, alafu itashikana kisigino kwa kisigino. Lakini mwingine akiona umemwacha anakufuata hivi, anakuwa ametengeneza V tena. Haya ni makosa mengine. Yaani wewe simama hivi, huyu wa jirani yako pia anatakiwa asimame hivi, muwe sawa. Kama yeye amekuacha wewe usimfate, maki ukimfuata simama kidogo kamanda, na mwingine asimame naye hapo. Simameni hapo kama vile safu, elekeni kibla vizuri. Taban kila mtu akinyosha mguu wake hivyo, ina maana miguu itakuwa sawa na vidole vyote vimeelekea au vinatazama kibula. Lakini hebu mmoja asimame Kiswahili. Simama Kiswahili miguu yote. Waswahili ndio wanasimama hivyo, wanasimama hivi. Sasa huyu kanyooka, mfano Muhsin kabaki kanyooka, kama mwenzake hajamfuata yeye anyooke hivyo hivyo. Sasa katika mubalaghat ni huyu mwana sunna kumfuata mwenzake mpaka naye miguu yake ikapinda. Mfate. Mfate huku huku. Hivi hivi kisigino.
Kisigino.
Si unaona eh? Yaani unamfuata mwenzako mpaka mguu unatazama hivi. Haya ni makosa. Wengine wanahisi ndio sunna, yani mfuate mwenzako popote anapokuwa. Hapana, sunna ni kunyooka. Wewe unatakiwa unyooke na mwenzako anatakiwa anyooke, na vidole vyenu vitakutana au visigino vyenu vitakutana. Sasa hizi nisfu saq za kwenye magoti hizi sizo zinakwenda kinyume na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anzie katikati ya muundi, shuka chini bila ya kuzigusa kongo mbili. Na kwa yule ambaye labda amevaa suruali au amevaa kikoi, anaruhusiwa kuja kwenye ile had al-a'la ambayo ni kwenye adhalati as-saqaini. Wallahu ta'ala a'lam. Katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ya Abu Juhaifa ambayo alimuona Mtume alayhi salatu wasalam akiwa amevaa mavazi mekundu na miguu yake ikiwa inaonekana jinsi inavyomeremeta na jinsi inavyopendeza. Katika faida tunazopata kama tulivyoanza kueleza ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kama alivyoelekeza wanaume wavae nisfu saq, yeye mwenyewe kadhalika alikuwa anavaa nisfu saq. Lakini kadhalika miongoni mwa faida husnul madhhar wa jamalu thiyab, uzuri wa mavazi aliyokuwa anayavaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kimuonekano, lakini kadhalika yanavyomkaa katika mwili. Na hapa tunaambiwa katika uzuri wa vazi la mwanamme ni pamoja na kutokuwa isbal. Yani kanzu iwe nzuri itakavyokuwa, lakini uzuri wake unakamilika kama itakuwa nisfu saq, au kwa lugha nyingine kama haitakuwa isbal. Na kama nguo itakuwa nzuri katika muonekano kwa mwanamme, lakini kama anaburuza hakuna tena uzuri kwenye nguo hiyo. Hadithi inayofuata, qala hadathana Ali ibn Khashram qala hadathana Isa ibn Yunus qala an Israila qala an Abi Ishaq qala an al-Bara ibn Azib qala ma ra'aytu ahadan min an-nas ahsana fi hullatin hamra min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam in kanat jummatuhu latadribu qariban min mankibayhi Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi. Anayepokea hadithi hii katika masahaba ni Bara ibn Azib radhiallahu ta'ala anhu, na tarjama yake ilipita kwenye hadithi ya tatu, hadithi ya tatu kwenye kitabu hiki. Anasema Bara ibn Azib, ma raaitu ahadan minan nas ahsana fi hullatin hamra min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sijawahi kumuona mtu ambaye amevaa nguo nyekundu akapendeza kushinda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban Bwana Mtume alikuwa amekamilika kwenye tabia zake na kwenye maumbile yake, jinsi alivyoumbwa alikuwa ni mzuri. Yani alikuwa ni mzuri kwenye maumbile na alikuwa mzuri kwenye tabia. Kwa hiyo hata nguo anazovaa zinamtoka inawezekana kuliko watu wote. Maana nguo nzuri ikipata na mwili mzuri inazidi uzuri, eh? Lakini nguo nzuri ikakutana na kiwiliwili ambacho kidogo kimeathirika, uzuri wa ile nguo pia unapotea, eh? Kwa hiyo inawezekana nguo nzuri lakini kiwiliwili kidogo kilikumbwa na maradhi, kwa hiyo ikaonekana nguo imekuvaa badala ya wewe kuivaa. Na inawezekana nguo saizi yako tu, lakini ulivyoumbwa kidogo mabega labda yamepanda hivi au ikaonekana nguo nzuri lakini imekosa mwili. Lakini kwa Mtume alayhi salatu wassalam, masha Allah, yani alikuwa akitupia kitu kinamkaa hasa, mpaka masahaba wanalieleza hili, ma raaitu ahadan minan nas ahsana fi hullatin hamra min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, si inatokea hii? Inawezekana mwenzako kavaa nguo, mashallah, nguo imemkaa, ukivaa wewe inakukataa, yani unaonekana kitu kingine cha ajabu kabisa, lakini akivaa mwenzako, masha Allah. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam katika ukamilifu wake alikuwa amekamilika kwenye uzuri katika umbile lake, na amekamilika kadhalika katika tabia zake. Kisha anasema Bara ibn Azib, in kanat jummatuhu la tadribu qariban min mankibai, ay kanat jummatuhu tadribu qariban min mankibai, na zilikuwa nywele zake zinapiga karibu na mabega yake. Yani tumeeleza kwamba nywele zina ngazi takriban tatu, au zilivyokuwa nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenye urefu. Kuna hiyo jumma. Jumma ni nywele ambazo zimerefuka mpaka zinapiga mabega, eh? Alafu kuna alwafra, ni zile zilizofika kwenye ndewe ya masikio zikashuka kidogo, hazijafika kwenye mabega lakini zimeshuka chini ya masikio. Alafu kuna alimma. Alimma ni nywele ndefu ambazo zimekaribia masikio. Kwa hiyo ukienda kwenye utaratibu wa urefu utaanza na alimma kwenye masikio, alafu inakuja alwafra chini ya masikio, alafu inakuja aljumma, hii inakuja mpaka inagusa kwenye nini? Kwenye mabega. Na hili tulieleza kwamba hizi ni nywele za watu ambao wamejaliwa nywele laini kama vile Waarabu, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni Mwarabu. Sasa mimi na wewe zikiwa ndefu sana na zitatupa tabu kweli kweli, ni kiasi ya kidole. Na hizi nywele zetu zikirefuka urefu huo, shughuli yake si mchezo, kila saa zinahitajia kitana. Maana wanasema nywele za Kiafrika hazina shukrani, japo hii ni lugha ngumu, ila wanachomaanisha ni kwamba ukizichana hivi pakipita kiupepo tu watakiwa urudie. Lakini nywele za Mtume alayhi salatu wasallam inawezekana kichana cha asubuhi kikawa kinatosha, ukizitia maji tu kitawadha zinarudi kwenye levo yake. Lakini sisi ukitoka dhuhuri mpaka alasiri hapo nywele zinakuwa zimeshaachana, istau wa'tadilu, unarudia tena. Kwa hiyo hapa hatulazimishwi na sisi tufuge mpaka tufike huko. Lakini kama na wewe ni wa nywele hizo na katika jamii yako kuna utaratibu wa kufuga, maana kingine pia wanasema wanachuoni inatakiwa iangaliwe ada ya watu katika maeneo hayo. Kama watu wanafuga, ruhusa kufuga, lakini kama asili ya watu si kufuga, tutambue kwamba kunyoa pia ni sunna, itaruhusiwa kunyoa ili uendane na ile jamii iliyopo tu. Usinyoe aina za minyoo aliyoikataza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama vile kiduku.
Kiduku ni aina ya unyoaji ambayo imekatazwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu alichokitaka hapa ni kueleza uzuri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa ni pamoja na uzuri wa muonekano katika mavazi. Lakini faida tunayoipata tukianzia kwenye mavazi ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa hulla nyekundu, na tumeeleza wekundu huo ni wekundu uliochanganyika na weusi. Kwa hiyo hapa ni wasifu wa rangi za nguo za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika urefu wa nywele za Mtume alayhi salatu wassalam. Na katika faida ambazo wametueleza wanachuoni wanasema kanat adatul qaumi tulu sha'ri, ulikuwa ni utaratibu wa watu wakati huo kurefusha nywele. Kwa hiyo Bwana Mtume kurefusha ilikuwa si ajabu, ndio maana wakaweka hili angalizo, kama ada ya watu wako si kurefusha nywele, hata kama ni Mwarabu, kurefusha ni kutoka kwenye utaratibu wa ada. Kwa hiyo kama watu wananyoa na wewe nyoa, maana kunyoa pia utakuwa uko sawa. Lakini kama watu katika jamii yako wanarefusha, nawe kurefusha ni sawa, maana hata Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anarefusha. Wanasema fil hadithi hathun ala ikrami sha'ri wal inayati bihi, hadithi inahimiza kwa wale wenye nywele wazitunze nywele zao, wazikirimu nywele zao. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata, anna rasul alayhi salatu wassalam kana ajmal alkhalqi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni kiumbe mwenye muonekano mzuri, alikuwa na maumbile mazuri na maumbile bora. Tumalizie na hadithi moja, japo itakuwa hatujamaliza mlango lakini naona mmeanza kuchoka kidogo. Kwa hiyo tumalizie na hadithi moja. Qala hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi qala hadathana Ubaidullah ibn Iyad qala an abihi qala an Abi Rimthata قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعليه بردان أخضران. رواه أحمد والترمذي وهو حديث صحيح. Mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba ni Abu Rimtha, na Abu Rimtha tarjama yake imepita kwenye hadithi ya 43. Anasema radiyallahu ta'ala anhu, raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam, wa alayhi burdani akhdarani, akiwa amevaa nguo mbili za kijani, akiwa amevaa nguo mbili za kijani. Taib, kijani hiki kama wanavyoeleza wanachuoni sio kijani halisi, laisa akhdaran bahta, sio kile kijani kijani pekee. Kwa nini? Kwa sababu anasema nguo ambayo inaitwa alburd inma yakunu mukhattata, ni ile nguo ambayo inakuwa ina mistari stari. Kwa hiyo maana hii hadithi kwamba Mtume kavaa nguo mbili za kijani, bi maana ni nguo zilizokuwa na mistari ya nini? Zilizokuwa na mistari ya kijani, sio kwamba rangi yake yote hizo nguo ilikuwa ni rangi ya kijani. Hii haina maana kwamba rangi ya kijani haifai, hapana. Rangi ya kijani inafaa, lakini kijani hii aliyovaa Mtume alayhi salatu wasalam ni kijani ya mistari iliyokuwepo kwenye nguo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban nguo za kijani au rangi ya kijani ni rangi ya nguo kadhalika za watu wa peponi, ila baadhi ya watu wamefanya mubalagha kwenye kijani. Taban rangi aliyokuwa anaipenda Mtume tumeona nyeupe alafu hibara, japo kavaa kijani, lakini hii haina maana kwamba kijani ndio inapewa kipaumbele kuliko rangi nyingine yoyote. Sasa kuna watu wamepitiliza kwenye kuienzi rangi ya kijani mpaka wameona kuwa ndio rangi bora kuliko rangi nyingine yoyote, wakivaa vilemba kijani, wakivaa kanzu kijani. Taban hapa nazungumzia katika dini, sizungumzii rangi za chama hapa. Sawa sawa, kwenye vyama wana utaratibu wao, nazungumzia kwenye dini. Yani mfano ukija labda kwa watu wa tariqa, nafikiri rangi ambayo kwao ni dini ni rangi ya kijani.
Na taban wana tawili mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwamba vazi la peponi ndio hilo. Hiyo haina shaka katika rangi za mavazi ya watu wa peponi ni kijani. Lakini pia wanapitiliza, wanasema hata wale malaika waliokuja kuwasaidia Waislamu kwenye vita vya Badri walikuwa wamevaa vilemba vya rangi ya kijani. Sijui waliwaonaje, lakini yamesikika haya kwenye ndimi za baadhi yao. Kwa hiyo kama malaika walikuwa wamevaa vilemba vyenye rangi ya kijani, na sisi tunavaa kijani. Kama sisi hatujatakiwa tuwaige malaika jamani. Sawa sawa, sisi tumetakiwa tumuige nani? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo rangi ya kijani ni katika rangi ambazo inafaa kuvaa nguo yenye rangi hiyo, wala hakuna kipingamizi. Faida ya kuhitimishia kwenye majlisi hii, wanasema jamalul hay'a yani yakunu taratan mahmuda, uzuri wa muonekano kuna wakati ni jambo zuri, idha aana ala taati llah, kama huo uzuri utakuwa ni msaada katika taa. Wa yakunu madhmuman, na uzuri wa muonekano inakuwa ni kitu kibaya, idha kana liajli alkhuyalai walkibr, kama itakuwa ni kwa ajili ya majivuno na kiburi. Muislamu anatakiwa apendeze, lakini kama kupendeza kwako itakuwa ni kwa ajili ya kiburi, kupendeza huko hakufai. Lakini kama kupendeza kwako kuna kusaidia fi taati llah na kuzikumbuka neema za Allah, hakika ni jambo linalofaa. Ndio maana masahaba iliwaletea mushkila wakati Mtume alayhi salatu wassalam anazungumzia mambo ya kupendeza na kukataza kiburi, pale aliposema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hata ingia peponi yoyote ambaye kwenye moyo wake atakuwa hata na chembe ndogo ya kiburi. Masahaba wakahisi labda katika kiburi ni kupendeza, kama ambavyo huenda baadhi yetu wanatafsiri hivyo. Yani ukionekana wewe ni mtu wa pamba, wewe ni mtu safi, vitu vyako vimenyooka, kiburi ule. Kiburi, kupendeza sio kiburi. Kiburi unajitakia baada ya kupendeza, lakini kupendeza tu haijawa kiburi. Kwa hiyo wakati Mtume alayhi salatu wassalam anazungumzia kiburi, baadhi ya masahaba wakauliza, ya Rasulullah, inakuwaje hukumu kwa mtu ambaye anapenda kuvaa nguo nzuri, anapenda kuvaa viatu vizuri, kila unapomuona nguo yake mashallah imenyooka, kiatu chake kimesafishwa, kina vumbi, hiki sio kiburi ya Rasulullah? Akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri, anapenda uzuri. Pendezeni, maana yake tokelezeni, pigeni pamba. Alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kwa hiyo kama kuvaa kwako vizuri si sababu ya kuikataa haki wala kuwadharau watu, hakika unapendeza kwenye kheri. Lakini kama kupendeza kwako itakuwa ni sababu ya kiburi, kujiona kwamba mimi ndo mimi, siguswi, ndio msafi zaidi kuliko watu wote, ukawa unawadharau wale waliovaa maravya ravya. Sasa uzuri huu unakupeleka pabaya. Kwa hiyo cha kuhitimisha, tupendeze, lakini kupendeza kwetu kutusaidie katika taa, tusipendeze alafu tukawa na kiburi. Lakini mulahadha katika yale ambayo vile vile Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuyafanya. Siku moja alivaa nguo nzuri sana ina mistari inayomeremeta, akaingia kwenye swala na hiyo nguo. Alipomaliza kuswali akasema, hii nguo imenishughulisha sana kwenye swala, nilikuwa naitazama uzuri wake, naomba hii nguo mpelekeeni mtu fulani Abu Jahm, alafu nileteeni ambijania ya Abu Jahm, nguo ambayo haina mistari, tubadilishane. Yani akabadilisha nguo yake ya thamani kwa nguo isiyo na thamani, yani nguo inayomeremeta kwa nguo ambayo haina mmeremeto. Kwa nini? Kwa sababu imemshughulisha katika ibada, katika sala. Maana yake ni kwamba katika vitu vya kuzingatia pia, unapopendeza usishughulishwe na nguo yako ukiwa ndani ya ibada, kiasi ya kwamba ukawa unatoka kwenye ibada umeshughulishwa na nguo.
Na haya yanatokea kwa baadhi yetu, hasa tunapovaa nguo mpya, alafu ukakuona nguo imekukaa mara nyingine mpaka ndani ya swala ile, kabla ya takbira unacheki kwanza, alafu Allahu akbar. Hii nguo huenda kwako ikawa ni matatizo, na ikishafikia hakuna namna kwamba hiyo nguo inakushughulisha hata ukivaa usivae kwenye swala. Pale kwenye swala unatakiwa upendeze, lakini kama unavaa nguo ambayo inakutoa hata kwenye ile khushu', hiyo nguo si ya kuswali nayo. Inawezekana utaruhusiwa kuvaa nyakati nyingine, lakini wakati wa swala usivae hiyo nguo. Endelea kupendeza, lakini kwa nguo ambayo haitakushughulisha ndani ya swala na kukutoa kwenye swala. Hadithi zilizosalia insha Allah taala tutahitimisha majlisi ya wiki ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.